Asubuhi ya leo Profesa Manya ameapa kuwa mbunge kule bungeni. Alipofika ilibidi nimhoji kidogo. Nikamuuliza, unatoka mkoa wa Lindi? Akanihakikishia kabisa kwamba hatoki Lindi. Nikaona kweli hapa tutakuwa salama. Lakini leo hapa aliposhika kile kiapo mbele yako, watu wote hapa walikuwa kimya. Hata mheshimiwa jaji alipokuja hapa akaona sasa kiapo cha mheshimiwa jaji cha utii kile cha maadili ni kirefu zaidi, ndio tukakaa kimya zaidi. Lakini tunashukuru sana kwamba yote yamepita salama. Kwa kweli tunakutakia kila la heri. Na wewe Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Waziri, tuhakikishie ushirikiano mkubwa ambao mtaupata kutoka katika bunge letu tukufu, kwa kila aina ya msaada ambao mtauhitaji toka kwetu. Kwa sababu tunatambua kabisa moja ya sekta ya ukombozi katika nchi yetu ni sekta ya madini. Na kwa miaka mingi tulilalamika kwamba Watanzania hatunufaiki. Sasa tumeanza kuona manufaa ya sekta hii ya madini. Kwa hiyo naomba sana yale maagizo na maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akielekeza muyashike, muyafanyie kazi, na pale ambapo mnahitaji kipengele fulani cha sheria kibadilike, tuko zaidi ya tayari kufanya hivyo. Mkihitaji sheria mpya ya jambo fulani au mkihitaji msaada wa jambo jingine lolote kutoka bungeni, kwa kweli tuko tayari kushirikiana nanyi.